Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.
Batulaki ni wakili wa serikali mwandamizi, natoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka Dodoma. Mnamo mwaka jana kuanzia mwezi wa saba mpaka wa nane kuliripotiwa malalamiko kutoka kwenye kampuni ya Sunset Tarangire Limited na Alrajhi Holding Company Limited wakimlalamikia mkurugenzi mwenzao ambaye anaitwa Saleh Salim Alamry ambaye analalamikiwa alifanya vitendo vya kiuhalifu na kupoka hisa isivyo halali za kampuni hizo zote mbili, hisa 18, na kuiba fedha au kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu kwa kuwadanganya wakurugenzi wenzake wawili Khaled Alrajhi na Abdulkarim Alrajhi ambao ni raia wa Saudi Arabia. Kwa hiyo baada ya uchunguzi kukamilika, leo hii mnamo tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2025 tumefanya kitu kinaitwa committal proceedings, yani kumfungia rasmi mashtaka mshtakiwa Saleh Salim Alamry na mshtakiwa mwenzake aitwaye Sheck Mfinanga ambaye ni wakili na kuwa committed kwenda kusikiliza mashtaka yao katika Mahakama Kuu kitengo cha rushwa na hujumu uchumi kwa makosa 60 ambayo yanawakabili yakiwemo makosa ya kuongoza genge la uhalifu, kughushi nyaraka, vile vile kutumia nyaraka za uongo kwenye kuzisajili nyaraka zingine ili kuweza kupata hizo hisa ambazo walikuwa wamejipatia 18, na vile vile walikuwa wametumia taarifa za uongo kuweza kujipatia fedha kutoka kwa wakurugenzi wenzake ambao ni raia wa Saudi Arabia. Na pia kosa lingine ni utakatishaji fedha na vile vile ubadhirifu wa fedha za kampuni ambazo zina zaidi ya shilingi milioni 8 za dola za Kimarekani. Kwa hiyo kwa leo sasa hatua tuliofikia baada ya kumaliza uchunguzi wetu ndio tumefanya hatua hiyo ya kumkomiti mshtakiwa hao wawili kwenda kusikiliza mashtaka yao rasmi Mahakama Kuu ambayo kwa watu wengi sana wanaijua kama mahakama ya mafisadi. Kwa hiyo ndo tumempeleka huko aweze kusikiliza pande zote mbili kusikilizwa na mahakama kutoa haki yake, nani ambaye amekosea katika vitendo hivyo. Lakini mashtaka ambayo yanawakabili ni mashtaka 60.
Leo tulikuja kwenye kesi ya Saleh Alamry na mwenzake, na kesi leo ilikuwa inakuja mbele ya mahakama ya hakimu mkazi, mahakama ya hakimu mkazi Arusha, na ni kesi ya uhujumu uchumi ambayo ilifunguliwa mwaka 2024 na ilikuwa katika hatua za uchunguzi kwa maana ya preliminary investigation, na leo tulikuwa tunafanya kitu kinaitwa committal proceedings baada ya kuwa DPP amepeleka mashtaka Mahakama Kuu. Kwa hiyo mahakama hii ilikuwa inajaribu kupitia ushahidi mzima na vielelezo na idadi ya mashahidi na mashtaka yaliyopelekwa kule Mahakama Kuu ili iweze kuyakusanya yote na kuona ushahidi huu kwamba sasa unastahili huyu mtu afikishwe Mahakama Kuu kwa ajili ya kusikiliza kesi yake. Kwa hiyo leo hizo ndio hatua ambazo tulikuja mbele ya mahakama hii kuendelea na kukamilisha na kulikusanya jalada zima ili liende sasa Mahakama Kuu, kitengo cha makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Sisi kama ulisikiliza pale mahakamani wakati tunazungumza, tulisema sisi tuna reserve haki zetu za kuleta mashahidi na vielelezo tutakapofika Mahakama Kuu katika uendeshaji mzima wa shauri hili. Kwa hiyo sisi tumejipanga, shauri itakapoitwa Mahakama Kuu, siku ambayo tutapokea wito wa kwenda Mahakama Kuu mbele ya msajili, mbele ya jaji ambaye atapangiwa shauri hili, tutafika na tutamtetea mteja wetu. Msingi ni kwamba mteja wetu alikamatwa mwezi wa 8 mwaka jana 2024, ndipo alipofikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza. Na tangu amefika mahakamani mara ya kwanza tulifanya jitihada nyingi sana za kujaribu kulisukuma jambo hili liweze kukamilika na hatimaye aweze kushtakiwa au Ikiwezekana DPP aweze kuondoa mashtaka dhidi yake. Na kusema ukweli ni kwamba katika kipindi chote hicho tumepata ushirikiano mkubwa sana kwa upande wa mahakama na hata upande wa ofisi ya DPP. Na leo mnaona hili zoezi limekamilika na sasa tunapelekwa Mahakama Kuu kitengo cha makosa ya rushwa na uhujumu uchumi ili kuweza kusikilizwa. Sasa kutokea hapa tuna imani kwamba ndani ya muda mfupi, pengine kipindi kisichozidi wiki moja, tutakuwa tumeshafikishwa mbele ya Mahakama Kuu kwa ajili ya kuanza usikilizwaji wa shauri hili, kwa sababu wewe umesikia pale mahakamani kuna mashahidi 80 kwenye kesi nzima.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.